Ya, unajua Stefan ni miongoni mwa wachezaji ambao ana talent kubwa na miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwenye basic ya football, kwa maana kwamba amepata malezi yake ya soka ndani ya bara la Afrika, lakini pia ashawahi kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika kwa katika umri mdogo, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Stefan Aziz Ki kwenda Wydad Casablanca basi anaweza kwenda kufanikiwa, lakini changamoto kubwa ambayo Stefan Aziz Ki alikuwa nayo ilikuwa ni changamoto moja tu. Wakati anatoka Young Africans anakwenda Wydad Casablanca, mchezaji mtu ambaye alipendekeza Stefan Aziz Ki aweze kusajiliwa na Wydad Casablanca alikuwa ni RHULANI Mokwena, miongoni mwa walimu ambaye anamhusudu sana Stefan Aziz Ki. Hata alipokuwa pale Mamelodi Sundowns alionyesha nia ya kuweza kumuhitaji Stefan Aziz Ki. Badala kwa Stefan Aziz Ki, wakati dili ya yeye kwenda kujiunga na Wydad imetiki, bahati mbaya mwalimu ambaye alikuwa amependekeza jina lake asajiliwe alikuwa ameondoka kwenye kikosi cha Wydad Casablanca kwa maana ya RHULANI Mokwena. Kwa hiyo mwalimu ambaye alikuja kulisi nafasi ya RHULANI Mokwena kwa maana kwamba Mohamed Bechanem ni ameonekana kutokufurahishwa na kasi ya Stefan Aziz Ki ndani ya muda mfupi, kwa maana kwamba hajafurahishwa na performance ya Stefan Aziz Ki kwenye dakika chache ambazo amemuona kwenye michuano ya kombe la dunia la vilabu. Hiyo ndio kitu ambacho kimepelekea Stefan Aziz Ki kutaka kurejea kwenye kikosi cha Young Africans, na mkataba ambao aliingia kati ya Yanga na Wydad Casablanca, kwa maana ya kwamba atakwenda kwenye mkataba na Wydad Casablanca, lakini kama watafurahishwa nayo watakaa chini na kwenda kuingia contract ya muda mrefu zaidi. Lakini contract ambayo alikuwa ameingia ni ya muda mfupi, kwa maana kwamba ndani ya mwezi mmoja ataangalia, je, Stefan Aziz Ki anawafaa au hawafai. Lakini mara baada ya mwezi mmoja kupita wataweza kukaa chini na kuweza kujadili, kwa maana kwamba wao Wydad waendelee naye, kama hawataendelea naye maana yake ndani mpaka Julai 7 wanatakiwa waweze kutoa taarifa, kwa maana kwamba huyu mchezaji tunamsainisha mkataba au Wydad hawamtaki mchezaji, anarudi ndani ya Young Africans. Kumbuka Stefan Aziz Ki mpaka hivi sasa ana mkataba na Young Africans ya mwaka mmoja. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni ripoti ya Wydad Casablanca inazungumza nini kuhusu Stefan Aziz Ki, kwa maana ya kwamba wamefurahishwa naye, wameridhika naye, aendelee kubaki na kikosi, kwa maana ya kwamba wampe mkataba mpya. Wakati wanampa mkataba mpya, maana yake kuna fungu litakwenda kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kama watakuwa hawajafurahishwa na performance yake, maana yake wanatakiwa kutoa taarifa mpaka Julai 10, kwa maana ya kwamba sisi Stefan Aziz Ki hatujafurahishwa naye, hatujaridhishwa na performance yake, maana yake arudi kuja kumalizia mkataba wa mwaka mmoja ambao umebaki ndani ya Young Africans. Na kwa namna ambavyo mwalimu anataka kuitengeneza timu yake na idadi ya wachezaji ambao wanahitajika kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, kama ambavyo unajua kanuni na sheria za ligi kuu ya Morocco kwa maana ya Botola Pro inahitaji wachezaji watano tu wa kigeni ambao wanatakiwa kuweza kwenda kusajiliwa. Na
Tayari Selemani Mwalimu ameshamsajili.
no, Selemani Mwalimu wao wamempitisha kama mchezaji wa timu ya vijana ya under 20, kwa maana ya kwamba ukiwa ni mchezaji ambaye umezaliwa nje ya taifa la Morocco lakini uko chini ya umri wa miaka 20, unaweza ukaitumikia Wydad Casablanca ukahesabika kama mchezaji wa timu ya vijana na usihesabike kama mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo Wydad wametumia hiyo loophole kuweza kuhakikisha kwamba Selemani Mwalimu wanampitisha kama mchezaji wao wa vijana kwa kuwa yuko chini ya umri wa miaka 20. Lakini kwa Stefan Aziz Ki ambaye umri wake umevuka miaka 20, na bahati mbaya kwenye eneo ambalo anacheza yeye kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana wameiteka akili ya mwalimu, kwa maana ya kwamba Thembinkosi Lorch ameonekana kuwa na performance bora hata kwenye michuano ya Club World Cup.
Okay.
Kila mtu alikiona kile ambacho alikuwa anakifanya Thembinkosi Lorch kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Anaonekana kwa maana kwamba ameingia kwenye mfumo wa mwalimu kwa haraka zaidi, na mwalimu anaona kabisa kwamba anapata vitu vingi sana kwa Thembinkosi Lorch kuliko Stefan Aziz Ki. Ndio maana yuko willing kuweza kuachana na Stefan Aziz Ki ili aendelee kubaki na Thembinkosi Lorch ambaye alifanya vizuri sana kwenye michuano ya kombe la dunia la vilabu.
Sawa, klabu ya Yanga.
Nadhani changamoto kubwa ilikuja kwenye mara baada ya deal ya RHULANI Mokwena kuondoka kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Nadhani hiyo ndio ilikuwa anguko kubwa kwa Stefan Aziz Ki hata kabla hajaenda Wydad Casablanca, kwa maana kwamba mwalimu ambaye alikuwa amempendekeza kama ambavyo nimezungumza hapo awali alikuwa ni RHULANI Mokwena ambaye alionyesha kuvutiwa sana na performance ya Stefan Aziz Ki. Hata wakati wa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Stefan Aziz Ki alikuwa na performance bora sana kwenye ule mchezo na aliweza pia kufunga bao ambalo lilikataliwa kwenye ule mchezo. Performance yake ilikuwa kubwa sana na watu wengi walimzungumza Stefan Aziz Ki kwenye ule mchezo. Na RHULANI Mokwena kuanzia pale ameonekana kwamba kuwa ni fan wa Stefan Aziz Ki.
Ndio maana alikuwa anamhitaji kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kipindi hicho. RHULANI ni kocha wa Mamelodi Sundowns. Hata alipopata nafasi ya kwenda kukinoa kikosi cha Wydad Casablanca, bado alikuwa anatembea na jina la Stephane Aziz Ki, na alilipitisha jina la Stephane Aziz Ki aweze kusajiliwa kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Bahati mbaya, wakati anasajiliwa Stephane Aziz Ki, yeye tayari alikuwa ameshaondolewa kwenye kikosi cha Wydad Casablanca.
Cha Wydad, ndio.
Hapo ndipo ambapo palikuwa pana changamoto kubwa, kwa maana kwamba
Sasa kwa nini walimuita tena wakati yule mtu ambaye alikuwa alitoa suggestions za yeye kusajiliwa ameshaondoka?
unajua kuna ripoti ambayo walimu huwa wanaacha. Kama ulikuwa unasikia, kuna asubuhi moja Ally Kamwe alikuwepo hapa kwenye kipindi, alikuwa anazungumza kwa maana kwamba ripoti ambavyo walimu huwa wanaacha, kwa maana kwamba kuna sehemu ambayo mwalimu anaripoti kwa maana kwamba anahitaji mchezaji labda anahitaji namba 10 ambaye ana sifa 1 2 3, lakini kama kutakuwa kuna option ya kumsajili huyu mchezaji fulani, kama mnahisi kwamba mnaweza mkafika mkaafikiana, huyu ni mchezaji sahihi ambaye anaweza kwenda kufiti kwenye mfumo ambao mimi nauhitaji. Kwa hiyo klabu inakaa, vilabu vyenzetu huwa kuna mtu anaitwa TD, kwa maana technical director, anakaa anaangalia mahitaji ya timu, anaangalia ubora wa huyo mtu, kwa maana kwamba huyu mtu akija anaweza kuja kutusaidia kwenye kikosi chetu.
Ndio.
Anakaa anaangalia, anaona yes, huyu mchezaji ambaye anaweza kuja kutusaidia kwenye kikosi chetu, pasipo kujali mwalimu atakuwa na nani. Kwa wanachoangalia ni aina ya uchezaji wa timu, aina ya uchezaji wa huyo mchezaji.
Okay.
Je, huyu mchezaji akija kwenye kikosi chetu atakuja kutusaidia? Watu wanachokuja kukiangalia,
Lakini hiyo hali si inakuja kuleta athari, ndo kama hivi sasa mapendekezo ya mwalimu ambaye kashaondoka, lakini mchezaji amekuja ameshindwa kufiti kwenye mfumo wa mwalimu aliyekuwepo.
wenzetu huwa hawadeal sana na masuala ya mwalimu moja kwa moja, kwa kuwa mwalimu ambacho anakifanya yeye anatoa mapendekezo, lakini wenzetu kitu ambacho ametuzidi, timu ina falsafa, kwa maana kwamba sisi timu yetu inacheza hivi, kwa maana kwamba mchezaji anatakiwa aingie kwenye huo mfumo au kwenda kusajili wachezaji ambao wanalingana na falsafa ya timu. Mara baada ya kuona kwamba kuna wachezaji ambao wanalingana falsafa na timu, ndipo ambapo anakwenda kusajiliwa. Hata kama mwalimu ameondoka, lakini huyu mchezaji tumeenda tumemscout, tumeona kabisa kwamba vile timu yetu inavyotaka kucheza na yeye ambavyo anacheza ni vitu ambavyo vinalingana. Kwa hiyo tunamleta pasipo kujali mwalimu ambaye yupo. Kwa sababu gani? Kwa kuwa huyu mchezaji vitu ambavyo yuko navyo, attribute zake kwenye uchezaji na aina ya timu yetu inavyotaka kucheza wanalingana. Kwa hiyo hata mwalimu akiondoka, huyu mchezaji bado anasaidiana na timu yetu inavyotaka kucheza. Kwa hiyo hata kuja kustruggle kwenye timu.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekiona. Lakini bahati mbaya zaidi, wakati hivyo vitu watu wanaangalia, issue ya msingi ni imani ya mwalimu kwa huyo mchezaji.
Ndio.
RHULANI alikuwa na imani kubwa sana na Stephane Aziz Ki.
Ina maana angempa muda.
Yes, angempa muda. Hata kama angeanza taratibu kwenye kikosi, kwa kuwa yeye anaamini juu ya Stephane Aziz Ki. Inawezekana kwenye football mchezaji amechelewa kuwaka. Kuna kitu ambacho huwa ninazungumza, kuna wale wachezaji ambao ni fast learner, alafu kuna wachezaji ambao ni slow learner, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye huwa ana adapt mazingira mapya taratibu taratibu.
Ndio.
Hata huyu Stephane Aziz Ki wakati anakuja Young Africans hakuanza kwenye ile peak ambayo yuko nao, kama unakumbuka.
Yeah.
Kwa kipindi alikuwa anakaa bench mbele ya Faisal Salum, lakini alipokuja kuwaka mara baada ya Faisal kuondoka, kila mtu alikuwa anazungumza kuhusu Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans na alikuwa ni tegemezi kwenye kikosi cha Young Africans.
Na amekuwa ni tegemezi sana kwa kikosi cha Yanga.
Unapozungumza Stephane Aziz Ki, unazungumza mchezaji wa kwanza kuipeleka makundi ya kombe la shirikisho mara baada ya muda mrefu, goli ambayo alifunga dhidi ya Club Africain. Ni mchezaji ambaye amefunga mabao matatu kwenye dabi. Hakuna mchezaji yoyote ambaye kama Stephane Aziz Ki akirejea, hakuna mchezaji ambaye amefunga mabao matatu kwenye dabi. Ni mchezaji ambaye amefunga hat-trick kwenye game dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia kwa siku za hivi karibuni, Stephane Aziz Ki graph yake ilikuwa inapanda. Lakini changamoto ambayo yuko nayo sio mchezaji ambaye ni fast learner, kwa maana akifika kwenye mazingira mageni aka-adapt kwa haraka na ukaupata ule ubora wake.
Akaadapt haraka haraka. Ndio.
Kwa hapa ndipo ambapo nilikuwa nazungumza changamoto ambayo alikuwa nayo ni kuondoka kwa RHULANI Mokwena, sio kwenye aina ya uchezaji, bali imani ambayo alikuwa nayo RHULANI Mokwena kwa Stephane Aziz Ki ni tofauti na imani ambayo mwalimu mpya Mohamed Bachem yuko nayo kwa Stephane Aziz Ki.
Kwake.
Kwa hiyo alivyoanza taratibu na mwalimu ana imani naye, ndio maana imekuwa rahisi kumpa go ahead kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaamini hawezi kwenda kuisaidia kikosi cha Wydad Casablanca.
Sawa, asante. Huyo ni Ali Luambano akitoa zikawa zinawataja mashabiki wa upande fulani wakiwa na furaha sana kwa sababu tu Stephane Aziz Ki ameondoka. Pengine ilikuwa na afadhali kwao, walikuwa wakiamini hivyo. Urejeo wake sasa bado ana mkataba na Yanga. Je, inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa sababu aje ajifue zaidi kuweza kurudisha uimara wake ambao anaweza akapata nafasi katika vilabu vingine hapo baadaye?
Ya, kwangu mimi kwa Stephane Aziz Ki kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans tunaiona nafasi yake kwa kuwa ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana, kwa maana kwamba uwezo wake wa kucreate nafasi, uwezo wake wa kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua kwenye michezo mikubwa. Tumeshuhudia Stephane Aziz Ki kwenye michezo mikubwa amekuwa akiwa ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kwenye mechi nyingi ambazo Yanga wanahitaji ubora wa wachezaji wao, basi Stephane Aziz Ki amekuwa akionyesha ule ubora. Lakini changamoto ambayo ipo ni namna ambavyo wachezaji wengi ambao wamerejea kwa mara ya pili kwenye vilabu vyao hawajawa na performance bora. Kama unakumbuka, alirejea Luis Miquissone kwenye ligi yetu mara baada ya kuondoka kutoka Simba kwenda Ahly. Alivyorejea hakuwa kwenye ule ubora ambao alikuwa nao hapo awali. Clatous Chota Chama alirejea kutoka RS Berkane, alipokuja kumalizia ule msimu mara baada ya kuondoka kwenye dirisha dogo hakuwa kwenye performance bora, ilimhitaji msimu mmoja kuweza kurejesha ubora wake. Kwa hiyo tuna historia ya wachezaji wengi sana ambao waliondoka hapa nchini wakuwa bora, waliporejea kwenye hizo timu ambazo walizitumikia kwenye ubora mkubwa hawakuwa wale ambao wako nao. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa Stephane Aziz Ki. Japo kwa faida ya Stephane Aziz Ki, yeye imekuwa ni kwa muda mfupi sana. Ni kana kwamba alienda tu kwenye timu ya taifa, alafu anarejea kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo inawezekana madhara yake yasiwe makubwa. Lakini changamoto ambayo naiona kwa Stephane Aziz Ki, moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kushindana navyo ili kuweza kurejesha ubora wake ni kuweza kupata watu wa saikolojia kuweza kumtengeneza na kumrejesha kwenye ubora wake. Najua kuna watu ambao sio mashabiki wa Young Africans ambao hawataki Young Africans wawe kwenye ubora mkubwa, wanaweza kuitumia hiyo loophole kuweza kumshambulia Stephane Aziz Ki kama ni miongoni mwa wachezaji ambao walifeli walipokwenda Wydad Casablanca. Kwa kama atashindana nao na kutaka kuwa prove kwamba mimi nimefaulu, atataka kucheza individual zaidi kuonyesha ubora wake, anaweza akapelekea kuweza kufeli. Lakini kama atapata wana saikolojia wazuri wakaweza kumset kichwani akawa vizuri, mimi na uhakika kabisa kwamba Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, na akirudi Young Africans bado nafasi yake ipo, kwa kuwa ukiangalia aina ya viungo ambao Young Africans wako nao ni tofauti na Stephane Aziz Ki alivyo. Ukiangalia Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye bora sana kwenye kutengeneza nafasi, lakini ili upate ubora wa Pacome Zouzoua anahitaji kufanya dribbling, anahitaji kukimbia na mpira na kuweza kupiga pasi kwenye mashimo. Lakini Stephane Aziz Ki sio bora kwenye kufanya dribbling. Yeye ni bora kuweza kwenye kupiga pasi kwenye mashimo na ambazo zinaweza kwenda kuwakuta washambuliaji na wachezaji wenzake kwenye hiyo namna. Clatous Chota Chama pia ni bora, lakini aina ya uchezaji wa Clatous Chota Chama na aina ya uchezaji wa Stephane Aziz Ki kuna vitu ambavyo wako tofauti, kwa maana kwamba Stephane Aziz Ki anahitaji pasi moja tu kuweza kuvunja ukuta wa wapinzani, wakati Clatous Chota Chama anahitaji kuweza kupiga chenga ili aweze kuvuruga muundo wa safu ya ulinzi wa timu pinzani. Na ukiangalia Young Africans jinsi ambavyo imeundwa ni kama ilikuwa imetengenezwa kupitia mgongo wa Stephane Aziz Ki, kwa maana kwamba mashambulizi mengi ya Young Africans yalikuwa yanapita kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo urejeo wake kama atakuwa vizuri kwenye eneo la kichwa, kwa maana kwamba mentality akiwa fit, ana uwezo wa kuja ana uwezo wa kuja kurudia kile ambacho alikuwa anakifanya kabla ya kuondoka.
Alikuwa anakifanya. Okay.
Lakini umezungumza kuhusu watesi wake, nadhani watu wengi, moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa hawataki ni Azizi ni mchezaji ambaye anaenjoy kucheza mechi kubwa. Ndio maana kwenye mechi nyingi kubwa amekuwa akijiintroduce kama ni miongoni mwa wachezaji bora. Hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu game ya Yanga na Mamelodi, jinsi ambavyo alikuwa na ubora mkubwa sana kwenye michezo yote miwili, alikuwa na performance bora sana na bao aliweza kufunga bao ambalo lilikataliwa. Lakini huyu Stephane Aziz Ki kwenye mechi za Simba na Yanga amefunga mabao matatu kwenye hiyo michezo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona pia ubora ambao yuko naye Stephane Aziz Ki. Kwenye mechi nyingine kubwa hapa nyumbani Tanzania ni mechi dhidi ya Azam. Ashawahi wafunga hat-trick, ashawahi wafunga bao moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza michezo mikubwa. Sio tu hapo, hata kwenye michuano ya kimataifa Stephane Aziz Ki bado ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota zaidi na wachezaji ambao amekuwa akisaidia zaidi Young Africans. Kwa hiyo inawezekana urejeo wa Stephane Aziz Ki ukawa ni taarifa mbaya pia kwa hao watu ambao hawaitakii mema Young Africans na hawamtakii mema Stephane Aziz Ki, kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa akiwaadhibu mara kwa mara kwa miaka hivi karibuni.
Na kuwakosesha raha, ndio.
Ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na performance bora zaidi ya Simba Sports Club.
Sawa, Ali Luambano, asante. Kufeli ama ni kushindwa kuingia katika mfumo ambao mwalimu wa Wydad alikuwa anautaka?
Aziz Ki ni mchezaji ambaye anahitaji muda kuadapti. Sio mchezaji ambaye akiingia kwenye timu ana kliki moja kwa moja, na ndio maana ukiangalia hata alivyokuja Yanga mwanzo wa msimu
Mbona Nation hapo sikuelewi, unanichanganya, naomba uhame. Hamia kiti kile pale. Nakuona kama watatu watatu, mimi sikuelewi kabisa, unanivuruga.
Hebu
Unaonekana
Ananipata kweli?
Hebu ngoja tuone hapo.
hapo hapo hakupatia.
Bado. Ngoja. Hapo hapo unyama.
Hapo.
Juu kidogo, maana pamoja na kwamba ni mfupi Nation. Kidogo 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 kidogo. Na tena kidogo umemkata kichwa. Nation. Kufeli kuenda kwa Aziz Ki kule ni kwamba ni amefeli ama ni mfumo? Na kama ambavyo umeweza kuzungumza kwamba ni anachelewa kuadapt.
Ya, unajua Aziz Ki kwanza mazingira ya timu yalikuwa ni magumu kwa upande wake kwa sababu sote tunajua kocha ambaye alikuwa anamtaka alikuwa ni RHULANI Mokwena. Lakini Mokwena alikuja kuondoka mwishoni. Baada ya Mokwena kuondoka alikuja kocha mwingine Mohamed Benakemu ambaye naye kulikuwa na ingizo pia la wachezaji wengi wapya kwenye timu. Kwa muda mfupi ambao amekuwepo, kwa nature ya Aziz Ki ilikuwa ni ngumu kwa yeye kukliki moja kwa moja. Ametoka Afrika Mashariki, amekwenda kaskazini mwa Afrika, lakini hawajakaa sana, wameenda kwa sababu wao ni timu ambayo ilitangulia mapema kwenda Marekani na walifanya mechi za kirafiki kule. Kwa hiyo mazingira kwa upande wake yalikuwa ni magumu na ni ngumu kwake yeye kuadapti mapema. Sasa kile ambacho kimefanyika kuonekana kwamba amefeli, sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kama angepewa muda angeperform, kwa sababu hata alivyofika Yanga msimu ule wa kwanza 2022-23 alikutana na wakati mgumu mpaka alikuwa anakaa bench kipindi cha kocha Nabi. Unakuta Faisal anaanza, ana perform, yeah, na hata sababu
Yeye anakaa bench. Na, kabisa. Na Aziz Ki amekuwa na wakati mgumu sana Yanga wakati ameanza. Alikuwa anaingia kipindi cha pili, kuna mechi moja mpaka aligeuka kuwa kocha yeye.
na kingine hata sababu hata Faisal, unajua Faisal alikuwa ana perform, Aziz Ki analipwa mshahara mkubwa, lakini Faisal analipwa mshahara wa kawaida, ila Faisal ana perform na anapata nafasi ya kutosha kwenye mechi kuliko Aziz Ki, kitu ambacho kilimpa pressure Faisal, na jambo ambalo akaanza kupushi sasa na yeye aongezewe mshahara. Kwa hiyo kwangu mimi kitendo cha Ki kuonekana amefeli katika klabu ya Wydad Casablanca, muda kwa nature ya yeye mchezaji amebadilisha mazingira kutoka Afrika Mashariki, kaskazini mwa Afrika mpaka Marekani ndani ya miezi miwili, kwa sababu ni tarehe 25 ndo alitambulishwa Wydad Casablanca mwezi wa 5.
Mwezi wa 6, mwezi wa 5.
Sawa, mwezi wa 6 ndo amekaa na timu hapo, wako Marekani. Leo hii
Na timu amekaa nao kama wiki mbili tu.
hajakaa nao muda mrefu kwa sababu walikwenda kwenye maandalizi alafu wakaenda kwenye michuano, na unakwenda kumpima mchezaji kwenye michuano mikubwa ambayo timu haijipimi, timu inataka matokeo.
Ndio.
Anacheza kwenye kundi lao, walikuwa dhidi ya Man City, walikuwa na Al Ain, walikuwa na Juventus Turin. Kwa hiyo mimi naona mazingira ndo kitu ambacho kimemfelisha zaidi kuliko performance yake, na ni mchezaji ambaye kwa alivyokuja Yanga ilimchukua muda pia kukliki. Kwa hiyo Wydad ingekuwa ni timu ambayo haina pressure, timu ambayo wako pre-season, hawapo kwenye hii michuano. Kocha angebaki Mokwena, wangekuwa wanajiandaa na msimu ambao unaanza mwezi wa 8, mpaka sasa hivi angekuwa klabuni, pressure isingekuwa kubwa, wangemvumilia na naamini angepata nafasi ya kucheza.
Sawa, Nation ana